Na janje dakika 70 namuona Greenwood yule.
Anaitwa Conor Gallagher.
Greenwood yule aliweza kuingia katika kipindi cha pili ambapo aliweza kupishwa na Anthony Martial. Anaanza Manchester United pembezoni kushoto, Luke Shaw yule anaingiza ngome ile kumtafuta Rashford. Rashford anaanza na mwenzake Lindelof nyuma kabisa mabeki ya Manchester United. Maguire huyu anakuja, Maguire acheza na mwenzake Lindelof. Lindelof yule anaangalia cheza wapi Lindelof.
Mtu anasema hapa jifanye kichwa ngumu ukataa kupeleka kumpelekea maua juu ati unaambiwa usipeleke, utaachwa tu like ni kama mchezo.
Mambo ya Valentine hayo. Anakuja Manchester United. Lakini anakataa West Bromwich Albion. Piga shambulizi ya kwanza, jaribu kumtafuta Digne pembezoni kushoto, anakwenda pale West Bromwich Albion. Ingiza ngome kwenye kisanduku kile kumtafuta Digne.
Namna gani imekuwa ndefu.
Lakini ngome ile inakuwa ndefu, anaiwahi David De Gea. Namuona Maitland Niles alichezea klabu ya Arsenal, iko on loan katika klabu ya West Bromwich Albion, mzaliwa wa Uingereza huyu.
Ndio.
Mchezaji ambaye hucheza kama beki na saa zingine hucheza kama winga. Namuona sasa yuko katika ile wing ya kushoto. Dakika hii ya 71 Manchester United goli moja, West Bromwich goli moja.
Tukisema haya Arsenali wakati kutoka sasa tutakuwa tukijua nani anacheza wapi kwenye mechi ambayo anacheza dhidi ya Leeds.
Ya Leeds. Ay, cheza hapa.
Wambu atueleze wanasikiliza na nani maeneo ya Likoni ili tuweze kuwataja hapa. Itakuwa fresh sana ukitueleza unasikiliza na nani maeneo yale ya Likoni.
Pia Nairobi, jamaa Johnston Mudawida anasema kwamba Kariobangi iko massive na wanasikiza shabiki mkubwa wa Manchester United. Anaitakia timu ya Manchester United ushindi. Unajua jamaa ambaye tulisoma naye anatakia ushindi na ni ushindi, nimesema ushindi bana.
Kutoa sare. Anatakiwa kutoka sare? Ai. Nimesikia kutoa sare. Ah.
Anakuja Manchester United kwenye kisanduku kile, Greenwood cheza na mwenzake nani, Rashford pembezoni kushoto, anaingia Manchester United kwenye kisanduku kile, pasi ovyo. Wanakataa mabeki wale ya timu ya West Brom. Unajua Mdawida tulisoma naye katika shule ya upili.
Shule gani?
Shule ya upili huwa tukitaja bana huwa tunaharibu ile CV.
Unaharibu haja ya CV na ndio nimekufanya ukue hapa.
Tunaharibu CV. Kwa hivyo tusitaje kwa sasa.
Hata kama unasema kule maeneo ya haya, sawa sawa, acha niachie hapo.
Anakuja Manchester.
Sababu ya usalama sitaki kero na Mdawida. Itakuwa balaa Mdawida. Tukianza
Anaingia kwenye kisanduku kile cha Manchester, lelelelelelelele, kosa nafasi hapa Manchester. Rashford anakuja, Rashford kwenye kisanduku kile, Rashford anakuja fanya vipi? Rashford jaribu kupiga turn, piga chenga, lakini inakataa. Anakuja Maguire, Maguire ile cheza na mwenzake Fred, Fred yule angalia cheza wapi Fred, cheza na mwenzake Bruno Fernandes, jezi nambari 18, cheza na mwenzake Harry Maguire. Maguire ile badilisha pembezoni kumtafuta Greenwood.
na Leeds tayari lineup zimeshuka. Arsenal Bernd Leno anarudi, Hector Bellerin yuko, David Luiz, Gabriel Magalhaes, Cedric Soares, Dani Ceballos, Granit Xhaka, Martin Odegaard, Pierre-Emerick Aubameyang yuko, Emile Smith Rowe na Bukayo Saka pia namuona anaanza atakuwa kujuza. Leeds naye yuko Ian Meslier, Luke Ayling, Pascal Struijk, Liam Cooper, Ezgjan Alioski ama Alioski, Jamie Shackleton, Rafinha, Stuart Dallas, Mateusz Klich, Jack Harrison, Patrick Bamford.
Namuona yuko chini mchezaji wa timu ya West Bromwich Albion pembezoni kushoto pale.
Nambari 14.
14 yule ambaye anafahamika kama nani, jezi nambari 14 yule wa timu ya West Brom, Townsend, beki yule wa pembezoni kushoto yuko chini.
Conor Townsend.
Nikiangalia hapa kwenye runinga naona wale ma correspondents jaribu kupatiana zile news za Arsenali
Ambazo tayari nishakupea, inakaa wao pia walikuwa nangoja nitaje ndio waweze kutaja. Kwa hiyo unajua ni nani wa kuamini hapa.
Manchester United goli moja, West Bromwich Albion bado goli moja. Kumbuka West Bromwich Albion hao wako nyumbani. West Bromwich Albion hawa wako nyumbani. Kipindi cha pili bado tutakuwa tukiangalia hali zitakuwa zikienda vipi. Anakuja Manchester, Bruno Fernandes piga shambulizi hapa Manchester United kujaribu kumtafuta Cavani, lakini pasi linakataa. Anakuja West Bromwich Albion.
Cheza na mwenzake nani, beki wa pembezoni kulia, jaribu kupaisha ndefu, lakini anakataa Manchester United. Inakuwa ni ngoma kurusha dakika hii ya 75. Mwenzangu, tupakulie dakika 15 za mwisho hizi.
Haya, asante sana. Namuona Van de Beek ananyanyuka kuangalia mambo yanakuwa vipi. Van de Beek ananyanyuka, nadhani atakuwa akipumua hapo. Bruno, nadhani Bruno atakuwa akipumua. Kumbuka nadhani Champions League inakuwa inarudi wiki hii. Kwa hiyo Bruno wakati wote anaweza kuwa anapumzika. Kwa hiyo tulikuwa tukingoja tuone referee atamtoa nani. Haya, I mean, anaitwa nani huyo bingwa?
Kocha.
Kocha Ole Gunnar Solskjaer atakuwa akimtoa nani?
Ole Gunnar Solskjaer.
Haya, kiwanjani msikilizaji, ni United West Brom 1, United 1. Wanaanza McTominay chota kumpisha Fernandes. Fernandes anatuliza ngoma. Chota ndefu kujaribu kumpisha
Cavani ile.
Nani no Rashford, lakini anatokeza huku Anjai anawahi ngoma. Wapo Bartley anaanza na kipa Johnston ambaye anapiga kambe ndani huku pembeni kushoto, chenga ya kwanza kushoto kulia. Haya, Katikati ya uwanja yuko Matheus Pereira anachora kujaribu kupisha Mbaye Niang, Mbaye Niang, koa huko David De Gea, mama Evan Maya.
Kushoto. Alikuwa Maguire yule acheza ovyo, jaribu kucheza.
Mtungi wa gas.
Jaribu kucheza na shilingi katika tundu ya show.
Mtungi wa gas. Mtungi wa gas. Karibu ulipuke. Haya.
Maguire huyu namna gani?
Fred katikati ya uwanja anaangalia fanya vipi, cheza pasi nzuri katikati, anajaribu kuingia ingia hapo Greenwood, cheza kuna Bissaka, Bissaka anatamaliza kwa Fred, Fred cheza na Luke Shaw, Shaw, Shaw tamaliza, Rashford yuko pembeni, Rashford cheza na Fernandes, anajaribu kuchota kumpisha Bissaka kichwa, lakini hamna mtu wa kuunganisha, anatokeza kipa Sam Johnstone.
Mwenzangu Maguire huyu.
Mtungi wa gas.
Lakini nafasi ile huyu Diagne aliweza kuikosa. Alicheza kama yeye David De Gea.
Ikawa alimweka mkono maeneo ndio akateleza. Haya. Nadhani pia ukiangalia kadi ya njano nashuka, kadi ya njano nashuka dakika 78. Ashley Maitland-Niles anaingia kwenye kitabu cha referee.
Aliweza kumchezea ndivyo sivyo.
Alimparaga huku.
This is Mvita FM, Kenya Coast Poly Radio Station.
Mwako mpya Pwani.